Lazima itakuwa ya baraka. Hakuna njia nyingine. Njia ni moja. We have no option. Lazima tubarikiwe. Kwa sababu Mungu alimwambia Ibrahimu, nitakubariki na nitakufanya uwe baraka. Wale ambao labda unijui, ni mara yako ya kwanza kuniona, usiniite nani, wewe niite Tony, itakuwa imetosha. Nimetokea kule Nairobi, Kenya. Nimeoa mke mmoja wa kike mzuri tu. Unajua siku hizi watu wanaoa vitu mbalimbali, kwa hiyo lazima uweke msimamo. Nimebarikiwa na watoto watatu, Wisdom, Prosper and Precious. Huwa ninasema kwa sasa maana ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai. Chochote chaweza fanya nini? Kutokea kuna malipo ya uzeeni. Unapata katoto na kaita ka surprise. Hallelujah. Na nimebarikiwa kuwa mahali hapa. Kwa hiyo naamini kwamba wiki hii utafunguliwa. Mimi huduma yangu ni ya kufungua. Sema amen. That is my calling and my ministry. Huduma yangu ni ya kufungua na kuachilia watu kwenye hatima zao, na ninajua Mungu atakufungua na lazima utaachiliwa kwenye hatima ya maisha yako. Sema amen. Kitabu kile cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, ile sura ya 11, na tutaanza na ule mstari wa 23. Kumbukumbu la Torati sura ya 11, tutaanza ule mstari wa 23. Aliye na Bible ya Kiswahili atatusaidia. Maana yangu hapa ni ya Kikenya, ni ya Kiswahili cha Kikenya. Unajua siku hizi ukitaja tu Kenya watu wanafikiri maandamano. Okay, aha.
Ndipo Bwana atakapowafukuza mataifa haya yote mbele yenu, nanyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita ninyi.
Asante Baba kwa sababu ya neno lako. Baba, ninaomba ukanipe neema, ukanipe ufunuo. Wakati nalitamka neno hili, Baba, ninaomba mafuta yako ya kitume yakaonekane mahali hapa kwa namna ya kipekee. Mungu, ukaguse maisha ya kila mmoja na jina lako litabarikiwa. Waliokuja wakiwa na magonjwa ukawaponye. Waliokuja wakiwa wafai, Baba, ukawasaidie. Waliokuja na maumivu mbalimbali, Baba, ukahusike na maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo, sema amen. Naomba rudie hilo andiko tena hapo. Thank you Jesus.
Ndipo Bwana atakapowafukuza mataifa haya yote mbele yenu, nanyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita ninyi.
Ndipo Bwana atakapoyafukuza mataifa ya yote mbele zenu. Yaani kuna mataifa ambayo lazima yafukuzwe mbele yako. Sema amen. Kuna watu wamekutesa, lazima wafukuzwe mbele yako. Hata kama wamejikusanya kama mataifa, wapendwa, lazima wafukuzwe mbele zako. Biblia inasema ndipo mtakapofanya nini? Miliki. Sema miliki. Sema nitamiliki. Rudia tena, Kiswahili inanichenga kidogo hapa.
Ndipo Bwana atakapowafukuza mataifa haya yote mbele yenu, nanyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita ninyi.
Nanyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita nyinyi. Maana yake ni kwamba 2025 hapa kuna watu watamiliki mabiashara kubwa. Hapa kuna watu watamiliki vitu vikubwa 2025. Nyosha mkono wako juu kama ni wewe. Sema amina. Sema nitamiliki. Sema 2025 lazima nitamiliki. Tuendelee na scripture hii.
Kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu, tokea hilo jangwa na Lebanon, na tokea mto wa Frati mpaka bahari ya magharibi, itakuwa ndiyo mipaka yenu.
Anasema kila mahali utakapokanyaga, kukanyaga tu hata hujaanza chochote. Yaani umekanyaga tu Dodoma, Mungu anakupa. Unakanyaga mahali, Mungu anakupa. Naachilia neema kwenye miguu yako. Naachilia neema kwenye miguu yako. Hakuna mahali utakapokanyaga ukang'olewa kinji na njia isiyokuwa halali. Kama ni kwenye kazi, mahali popote umekanyaga, Bwana akakupe mahali pale. Hajasema ati hata umeanza shughuli yoyote, kukanyaga tu.
Kufika tu, sema kufika tu. Kuna watu wana neema zao. Yaani kuna mtu akikanyaga mahali vitu hata kwenye anga inajulikana mtu fulani kaingia, kwa sababu kuna neema amebeba. Sema amen. Huyu mtu kuna neema amebeba, so hata akikanyaga mahali inajulikana ya kwamba kuna mtu kaingia. Kuanzia leo nasema utakanyaga, na ukikanyaga unamiliki. Tena utamiliki biashara kubwa zaidi yako, biashara kubwa zaidi ya uchumi wako, biashara kubwa zaidi ya mtaji wako. Oh, I wish I was talking to somebody. Let's continue. Tunaweka kamsingi ketu taratibu.
Mstari wa 25. Hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu. Bwana Mungu wenu ataweka utisho wenu na kuhofiwa kwenu juu ya nchi yote mtakayoikanyaga, kama alivyowaambia.
Hapata kuwa na mtu atakayefanya nini? Atakayesimama mbele yenu. Kuanzia leo tumekuja kusema kwenye semina hii, kama kuna watu walikuwa wanasimama mbele zako wanakuzuia, wanaondolewa katika jina la Yesu. Kama kuna mtu ambaye amethubutu kusema hautainuka, hautanyanyuka kimaisha, hautafanikiwa kimaisha, hii ndio wiki ya kudili na huyo mtu. Maana Biblia inasema hapata kuwa na mtu. Hey, hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Hapata kuwa na mtu, awe ni mchawi, awe ni mlogi, awe ni mwaguzi. Na huwa nasema mara nyingi, witchcraft, wizards and lizards. Hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele zako. Na huo ndio upako ambao tunaenda kubeba juma hili. Hii wiki tunaenda kubeba upako ambao hatutazuilika. Yaani utakuwa unatembea unasema sizuiliki, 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 sizuiliki. Kama ni biashara sizuiliki, kama ni masomo sizuiliki. Hebu sema sizuiliki. Sema sizuiliki. Anasema hapata kuwa na mtu. Ina maana kuna watu huwa wanasimama kinyume cha mafanikio yako. Ina maana kuna watu huwa wanasimama kinyume cha uchumi wako. Ina maana kuna watu wanaweza simama kinyume cha ndoa yako. Lakini kuanzia semina hii anasema hapata kuwa na mtu. Yani mtu akijaribu hayupo. Yani kwa lugha nyepesi, mtu akijaribu kukuzuia tena kuanzia leo, yani Biblia inamhesabu hayupo. Sijui mnanielewa? Biblia inahesabu huyo mtu hayupo. Yani akijaribu anajiondoa mwenyewe, anajifuta chini ya jua, anajiondoa. Kama kuna mtu ambaye anaapa, anasema nimeapa hautafanikiwa, Biblia inasema hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele zako. Ina maana huyo mtu ambaye ameapa, Bwana anamfuta. Maana amesema hapata kuwa, hapata kuwa. Mafanikio mengine lazima ungoe watu fulani fulani maisha. Lazima usimame na upako wa kutozuilika, umwambie Mungu umesema hapata kuwa na mtu. Sema hapata kuwa na mtu tena. So semina yetu kichwa chake ni rahisi. Kama vile Yesu alifufuka na nguvu ambazo zilizomfufua Yesu kutoka kaburini. Yesu hakuzuiliwa na kaburi. Yesu hakuzuiliwa na mahakama ambayo ilimweka ikamshtaki. Hakuzuiliwa. Kama Yesu hakuzuiliwa, hata na wewe hautazuiliwa. Sema sitazuiliwa. Zile zile nguvu ambazo zilikuwa juu ya Yesu zikasababisha asizuiliwe, the same anointing, the same power is in you. Sema amen. Sema hapatakuwa na mtu. Sema hapatakuwa na mtu. So juma hili tunakuja kutangaza kama kuna mchawi yoyote ama mtu yeyote ambaye amekuwa akisimama na kusema hautaendelea, hii ndio wiki ya kusema kama vile Yesu alifufuka, ninapita, ninatoboa, kuna njia pasipo na njia. Sema amen. Ndoto zako zinatimia, malengo yako yote yanatimia. Say amen somebody. Sema kwa nguvu tena, hapata kuwa na mtu. Sema hapata kuwa na mtu. Kwa hivyo wiki hii tunatawala, tuna dominate, tunachukua vya kwetu, hatuondoki bila vya kwetu wiki hili. Sema amen. Angalia katika Biblia kuna watu ambao hawakuzuiliwa. Tunaona wana wa Israel wakati wa Musa. Musa, Farao aliwazuia miaka nyingi.
Walikuwa wamekamatiwa Misri miaka 430. Lakini wakati damu ilianza kuongea, walitoka na usiku mmoja. Damu inaongea kwa ajili ya maisha yako. Wakaenda wakakutana na bahari la Shamu, halikuwazuia. Wakakutana na wachawi wa Misri, hawakuwazuia. Ninasema hutazuilika katika jina la Yesu. Oh, ninasema tena hutazuilika katika jina la Yesu. Yesu mwenyewe hakuzuilika. Hata na mimi na wewe hatutazuilika. Sema ninapokea mafuta ya kutozuilika katika jina la Yesu. Kuna mhubiri mmoja alikuwa anaitwa Morris Cerullo, alifariki, wengi mnamjua. Morris Cerullo, kuna wakati alienda mahali kuhubiri, wakati ambapo amesimama tu kuhubiri, mapepo yakaanza kutoka akisema ya kwamba akiingia kwenye mji huwa yanahama huo mji. Sasa yale yengine anasema, jamani, unataka twende kwa mji upi? Kwa sababu ameingia. Yani kuna mtu akiingia mahali inajulikana kuna mtu kaingia. Yesu aliingia mji wa Gennesareti. Wakati aliingia katika ule mji, maandiko yanasema mapepo, jamaa ambaye alikuwa amepagawa pepo akakuja kumpokea, akakuja akamwangalia. Mapepo akaanza kusema, unataka twende wapi? Yani kuanzia leo miguu yako imebarikiwa. Sema amen. Utawale kuanzia leo. Oh, nasema utawale kuanzia leo. Kitabu kile cha Waefeso sura ya kwanza, tuanzie ule mstari wa 17, itatusaidia pale. Ephesians chapter 1 from verse 17. Mimi Tony sizuiliki.
Efeso sura ya kwanza mstari wa 17. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Aha.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Sema anapokea roho ya ufunuo. Kwanza nimjue Yesu ni nani, alafu nijijue mimi ni nani ndani ya Yesu. Sema amen. Simba asiyejijua yeye ni simba anaweza akamwona paka akakimbia, maana hajielewi yeye ni simba. Lakini akijielewa yeye ni simba, hata kama ni simba katoto akabu, katoto ka simba kana uwezo wa kumshtua paka. Mtoto wa simba ana uwezo wa kumshtua mwanaume mzima mwenye mindevu yake. Mtoto wa simba. Sio maajabu wakati tembo anamuua panya, sio maajabu. Lakini siku panya akimuua tembo, itaandikwa kwenye magazeti kwamba kuna maajabu katokea, panya kamuua tembo. Wapendwa, jielewe wewe ni nani ndani ya Kristo. Leo sema ninaanza kujijua mimi ni nani. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni mtu ambaye umeitwa. Wewe ni mtu ambaye umetiwa mafuta. Hauzuiliki. Haujadiliki. Sema amen. Wanaweza wakaongea vile wanataka, lakini hauzuiliki. Mafanikio yako hayazuiliki. Mafanikio yako hayajadiliki. Maendeleo yako hayajadiliki. Say amen. Sema amen. Vyombo vyangu bado, lakini watavitengeneza tu. Haleluya. Tuendelee na kuombea roho ya ufunuo iwe juu yako. Tuendelee.
Mstari wa 19. Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake.
Aha. Ubora wa nguvu zake, kwa kadri ya utendaji wa nguvu zake. Wapendwa, ile neema ulionayo inategemea na ufunuo. Ufunuo ulionao ndani ya Kristo ndio inakuongezea nguvu. Sema amen. Ufunuo ulionao ndani ya Kristo ndio unakuongezea nguvu. One day nilikuwa ninahubiri hapo Moshi. Wakati nahubiri nafanya deliverance, tukawa tumesumbua kale kamji, tumekakunja. Ikatokea siku moja jioni ninahubiri, wakati nimemaliza mashemasi wakaja, ninaona wako pale wananiangalia, nikajua kuna kitu wanataka kuniambia. Nikauliza mnasemaje?
Wakasema hapana, hapa kuna barua tumepata na hii barua imeandikwa na tukiangalia sio barua nzuri. Eti ni chama cha wachawi wanasema wahame kwenye mji huu chini ya masaa 28. Niwe nimeondoka kwenye mji wao eti ninawasumbua. Alafu imeandikwa ikaandikwa mpaka na lugha zingine hazieleweki, ni kama wameandika huku wakirudi kushoto. Yaani imeandikwa lugha zingine hata hazieleweki. Zile zinaeleweka ni chache, zile zingine zimeandikwa na lugha mbalimbali hata hazieleweki. Alafu imesiliwa tena alama ya damu. Sasa nikaona pale wanatetemeka, nikauliza haya sasa tunafanyaje? Wakaniambia sasa itabidi usiku wa leo tuwe na maombi tufunge. Nikamwambia mbarikiwe sana kwa kuwaza mema. Nikaitisha ile barua nikaiangalia. Kama tumekaa pale, maana nilikuwa nimefanya clearing and forwarding. Nilikuwa nimekula vizuri, nimeclear, nimeforward. Nilikuwa nimeshiba vizuri. Nabii akishiba huwa anabariki. Nikajisikia kama nimebanwa. Nikienda chooni kuna tishu, lakini nikaamua hapana, tishu ni hii barua. Ile barua ndio nilitumia kama tishu. Narudi, wananiambia wapi ile barua tuiombe? Nawaambia tuombe nini? Nawaambia mimi niombe kufunga mapepo. Kama yanajua nimeingia basi alishafungwa tayari. Nikamwambia nendeni mpumzike na mlale kwa amani. The following day tuliwakamata. Sema amen. The following day wachawi tuliwakamata. Unajijua wewe ni nani. Sio kila kitu kitisho kidogo. Umetoka nyumbani kwako, unakuta irizi mlangoni, unarudi nyumbani, unarudi ndani, unafunga mlango. Oh Bwana Yesu, jamani, jamani, jamani. Hapana. Ukikuta irizi piga teke, songa mbele. Maana unajielewa wewe ni nani ndani ya Kristo. Una ufunuo wewe ni nani. Simba hatishwi na panya. Sema amen. Hata kama mimi ni shabiki wa Yanga, lakini juzi Simba wakutishwa, si uliona? So Simba hatishwi na nini? Panya, isipokuwa Yanga. Ukiachana na hiyo. Nyosha mkono, sema asante Bwana Yesu. Sema nisaidie Bwana Yesu. Sema kwa nguvu nisaidie. Sema yeyote anayesimama kinyume cha maisha yangu, hapatakuwa na mtu tena atakayeweza kusimama mbele zangu. Say amen. Say amen. Jielewe wewe ni nani. Pata ufunuo. Wakati unajiangalia kwenye kioo, unajiambia ninafanana na aliyeniita. Aliyeniita ni mwaminifu. Aliyeniita ni ana nguvu. Aliyeniita alishinda mauti. Ninafanana na aliyeniita. Wapendwa, mtoto wa paka afundishwi kumiau, na wala wanyoka afundishwi kuuma. Wa simba afundishwi kufanya nini? Kunguruma. Sema amen. Watai anapaa juu. Sema amina mtu mmoja. Hebu sema ninajijua mimi ni nani. Sema wiki hii lazima tutapambana nao. Lazima nitawaondoa kwenye njia zangu zote. Sema amen. Sikiliza, one day zamani nilikuwa nakaa kwenye kiplot kimoja ambacho kukawa kuna mganga wa kienyeji pale. Na yule mganga alikuwa anatutesa, alikuwa anatesa watu kwenye kile plot sana. Sasa baadaye nimekuja nimeokoka, niko pale pale. Ndio tu nimeokoka, sijakaa hata sana ndani ya wokovu. Na ule mganga alikuwa anatutesa, alifanya vitu vingi siwezi eleza kwa sababu ya muda. Kuna siku alimrushia mkubwa wangu roho fulani ya mauti ya kuua. Mkubwa wangu anapenda watoto. Sasa alikuwa anacheza na mtoto, amefika mahali amemkaba koo. Anasema yeye lazima ufe leo. Sasa nikaitwa nikaambiwa, jamani njoo, your brother anaua. Nikienda nikafika, mimacho imetoka, yule mtoto amekaba hivyo, wanajaribu kumtoa, ni ana nguvu za ziada. Nikafika pale nikasema in the name of Jesus. Nikaona ameishiwa nguvu, amedondoka, kaachia mtoto. Wakati akili zimerudi anauliza, ni nini watu wamejaa? Nini nilikuwa nafanya? Kaambia ulikuwa unaua mimi. Kuna watu hufanya vitu maana kuna roho zinatumwa. Ndio maana hii ni wiki ya kupambana, yaani lazima waumie. Sasa yule mganga alikuwa na tabia za kurushia rushia watu maroro. Siku moja mimi asubuhi nimeamka, nafungua mlango, napata ameniwekea mayai. Nakuta mayai matatu mlangoni. Ya kwanza nilikuta hela. Siku moja kwanza nimeamka nikakuta ameniwekea hivi hela ndogo ndogo, Kenya tunaita visumuni. Ameniwekea visumuni. Nilikasirika sana. Kavichukua nikaviweka, nikamwambia Mungu, mali ya mwenye dhambi imewekwa kwa sababu ya aliye haki. Sababisha ongeze hela. Hakuna kumuua mapema na ana pesa yako. Sasa wasema mchawi afe kabla hajafa, arudishe vya kwako kwanza.
Kesho yake nikakuta ameongezea, ameweka shilingi 20 za Kenya na 50. Amezipanga. Nikazichukua nikajua breakfast hiyo. Nikajua Bwana ananilipa kabla sijaanza. Bwana anaongoza mguu wa mwenye haki. Sema amina. Neno la Bwana ni taa kwa miguu ya mwenye haki. Nikazichukua. Hakuna maswala ninachukua, ninatakasa, ninafanya nini, no. Unajielewa ndani ya Kristo. Ukijielewa we ni nani, kuna vitu vikikugusa badala vikudhuru, wewe ndio unavidhuru. Mwanamke aliyekuwa anatokwa damu alimgusa Yesu akatakasika, sio Yesu alichafuka. Mjanielewa? Haujanielewa? Tukipata ile uwezo ukaigusa, imerogwa ina uchawi. Oh, shindwe, shindwe, shindwe. Hiyo hela niletee mimi. Nitakuonyesha tunaishughulikiaje. Sema amen. Nikaokota zile hela. Siku ya pili akaweka, akaongeza, nikaziokota. Akaona ni kama uchawi wake hufanyi kazi, akaingia uchawi wa mayai. Nimeamka siku moja asubuhi napata ameniwekea mayai matatu hapo. Nikachukua, nikaingia ndani, kagonga, nikanusa, nikasikia yako fresh. Pika. The following day akaniongezea mayai mengine, nikaamka tena nikazipanda. Sasa nilikuwa usiku unalala, yani mpaka yani moyo wangu unatamani kuamka asubuhi mapema. Maana hapa kuna mjinga, utajiri wake unakuja kwangu. Ninasema mali ya wenye dhambi imewekwa kwa ajili ya wenye haki. Leo ninatabiri juu yako katika jina la Yesu Kristo, hakuna mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele zako. Sema amen. Sema amen. Yeyote ambaye amekuwa akikuroga kuchukua vitu vyako, sasa vitu vyako vianze kurudi. Aanze kujipata ametiwa ujinga, anakuroga na milioni 10. Anakuwekea milioni 10. Kama alikuwa anakuwekea 500, mwambie Mungu acha apandishe kiwango. Sijui kama mnanielewa. Mtoto ndo amenielewa sana. Barikiwe sana. Sema amen. Hebu tuendelee na kuombea roho ya ufunuo. Ujue wewe ni nani. Unajua unaweza ukapata watu ambao hufundisha mambo ya uchawi. Kuna wengine huwa hawajakombolewa bado. Kuna mtu anaweza kuwa kabisa alitoka kwa uchawi lakini hajakombolewa, hajafunguliwa. So akija anakuja na roho za hofu. Huu ukiona nzi anapita hivi, kulia kushoto, hapo piga magoti, omba, jua unarogwa. Sasa huyo bado yule amefunguliwa na kuambia hata waroge hawakuwezi. Say amen. Tuendelee na scripture zetu, nilishe point zangu chache. Leo tunaweka tuka foundation hapa. Endelea kusoma maandiko.
Mstari wa 20.
Hapo ndio napapenda, ndio.
Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme,
Hizi nguvu ambazo tunaongelea ni zile ambazo Bwana alitenda wakati anamfufua Yesu Kristo. Wapendwa, tunajua kwamba tuko katika Pasaka, na katika Pasaka tunaongelea nguvu za ufufuo. Yaani hizi ni nguvu ambazo zilimfufua Yesu. Kama hizi nguvu zilimfufua Yesu na ndio zinatenda kazi ndani yetu, sioni ni nini ambayo haiwezi ikaishi ambayo inatuhusu. Hiyo biashara itaishi, haitakufa. Tuendelee sasa na scripture yetu tuone haraka.
juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia.
Aha. Aha. Aha.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
Panatosha, anasema far above all rule, juu ya mamlaka yote, juu ya sultani yote, juu ya nguvu zote. Bwana alimuinua Yesu Kristo juu ya nguvu zote. He was far above. Alikuwa juu sana, juu ya nguvu zote. Alikuwa juu sana, juu ya mamlaka yote. Maandiko yanasema vitu vyote vikatiwa chini ya miguu yake. Sema amen. Kwa hivyo Yesu alikuwa juu sana ya nguvu zote. Alikuwa juu sana ya mamlaka yote. Alikuwa juu sana ya sultani yote. He was far above. Hebu sema far above. Sema kwa nguvu, far above. Huo ni Yesu. Alikuwa wapi? Far above. Yani mtu akijaribu kumroga yuko juu sana, arogeki huyu. Mtu akijaribu kukuja na utawala wake yuko juu sana, sultani iko chini yake sana, yuko juu sana. Yani kuna watu ambao warogeki, wako juu sana. Sema amen. Yuko juu sana.
Huyu mtu arogeki. Maandiko yanasema akavitia vitu vyote wakati ambapo Yesu alikuwa anasulubiwa. Ndio maana alisulubiwa bila viatu na akadungwa miba kwenye akapigwa misumari, akagongelewa misumari kwenye miguu yake, kwa sababu alikuwa anakanyaga kazi zote za giza. Akawekwa juu sana, vitu vyote vikawekwa chini ya miguu yake. Sema amen. Hebu sema Yesu yuko sana. Nikuulize swali, kuna mchawi anaweza mroga Yesu? Kuna mchawi anaweza mroga Yesu? Kuna nguvu yoyote inaweza muingilia Yesu? Sasa yuko juu wapi? Sana. Ila hapo kuna funuo nataka upate. Huo mstari tumesoma wa mwisho huo, 21. 22 samani. 22.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake,
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake.
akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa.
Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote ambalo ni kanisa. Sasa sikiliza ndio uelewe. Yesu ndio kichwa cha kanisa. Kanisa ni mwili wa Yesu. Sawa sawa. Kama Yesu ndio kichwa cha kanisa. Unajua mara nyingi manyumbani watu wanasema mwanaume ndio nini? Mwanamke ati shingo. Walikudanganya. Wapi Biblia ilisema mwanamke ni shingo? Mwanamke ni mbavu. Hiyo kusema ati mwanaume ni kichwa, mwanamke ni shingo, unageuza vile unataka. Hakuna. Usidanganywe. Mwanamke ni mbavu. Maana yake hilo jina mwanamke linamaanisha yeye na mwanaume they are beside each other. Yaani maana yake ni kwamba mimi na mke wangu ni msaidizi. Msaidizi wangu hayuko kwenye shingo, yuko hapa pamoja na mimi. Ni mbavu yangu, tuko hapa. Sasa ile hali ya kuwaita shingo, alafu na pia maana mwanamke hakutolewa kwenye mishipa ya shingo, alitolewa kwenye ubavu, wala hakutolewa mgongoni. Wao wanasema ati behind every successful man, behind every successful man there is a woman. Hiyo ni uongo pia, ukutolewa kwenye mgongo. Huwa tunasema beside every successful man there is a woman. So unaona vile watumishi wa Mungu wamekaa beside. Wewe unaona bishop amekaa mbele alafu mama amekaa nyuma. Piga makofi kama unanielewa. Ndio maana mama amekaa beside. Sema amen. Hii nyingine ya nyuma ni ya Kiafrika. Unazalisha watoto 10, baba anatangulia na gazeti, mama unabaki nyuma na watoto ukibeba. Wengine umebeba mgongoni, wengine unaweka kichwani, unaenda ukibalance namna hii, mwingine yuko mbele, yuko bado kwenye tumbo, kingine kanatembea kadogo, kanamshika mwenzake mkono, wewe tembea tembea. Sasa baba yuko mbele na gazeti, maana behind. Baba amefanikiwa na vitoto vingi na gazeti mbele. Sijui umenielewa hapo? Haleluya. Ila sijasema kwamba tunapinga kabisa hiyo shingo, lakini ni mfano huo wanatoa, ni mfano, lakini kibiblia sio shingo, kibiblia ni mbavu. Ndio maana hata Yesu hakudungwa mkuki kwenye shingo, alidungwa kwenye mbavu zake, damu na maji ikatoka, mwanamke akazaliwa. Maana Eva alikuwa ametoka kwenye mbavu ya Adam. Sasa na sisi kanisa tumetoka kwenye mbavu za Yesu, ndio maana alidungwa, alafu maji na damu ikatoka, kanisa likazaliwa. Mwaipata hiyo sasa? Kwa hivyo wewe Adam, Hawa alikosea, lakini sisi ni mwili wa Kristo. Sasa kama sisi ni mwili wa Kristo, yeye ni kichwa na sisi ni mwili, na vitu vyote vimewekwa chini ya miguu yake. Miguu iko wapi? Kwenye kichwa au kwenye mwili? Kwenye mwili. Kwa hivyo miguu ni kanisa, vitu vyote vimewekwa chini ya kanisa. Sijui unanielewa? Masultani yote, mamlaka yote imewekwa chini ya kanisa. Kwa hivyo nataka niseme tuko juu sana, mbali sana na usultani wa kila aina. We are far above. Tell your neighbor I'm far above. Mwambie niko juu sana ya kila uchawi. Mwambie niko juu sana zaidi ya kila uchawi. Where are you my friend? Sema far above. Sema kwa nguvu far above. Tazama mwenzako mwambie jielewe. Wewe upo juu sana. Say amen. Hiyo ndio ufunuo unatakiwa unatembea nao. Ukienda mahali unajua kwamba vitu vyote vimewekwa, vimetiishwa chini ya miguu yako. Wewe uko juu sana. Oh, nasema uko juu sana. Hauzuiliki. Pokea upako wa kutozuilika.
Yesu hakuzuilika na wewe huzuiliki. Sema amen. So asubuhi ya leo ili nikuache na kitu. Hebu sema upako wa kuongezeka. Hizi wiki itakuwa tunaongelea upako mbalimbali na tutakuwa tunadili na vitu mbalimbali. Namba 1, tunaanza na upako wa kuongezeka, the anointing for increase. Nyosha mkono juu, sema ninapokea upako wa kuongezeka. Sema napokea upako wa increase katika jina la Yesu. Wapendwa, matamanio ya Mungu tangu mwanadamu anazaliwa, Mungu alipanga mwanadamu aongezeke. Ndio kwa sababu wakati ambapo alimuumba mwanadamu, alimwambia nenda kaongezeke. Ni mapenzi ya Mungu uongezeke kiuchumi, ni mapenzi ya Mungu uongezeke kiafya, ni mapenzi ya Mungu uongezeke katika kila eneo la maisha yako. Wapendwa, Mungu hapendi stagnation. Mungu hapendi ukae mahali pamoja. Wakati unaongezeka inaletea Mungu utukufu. Yaani unatakiwa uongezeke toka utukufu mmoja hadi utukufu mwingine. Sema amen. Hebu sema ni mapenzi ya Mungu niongezeke. Sema kwa nguvu, ni mapenzi ya Mungu niongezeke. So ili uongezeke, kuna upako wa ongezeko. Kuna upako ambao husababisha watu waongezeke. Yaani unajaribu kuzuiliwa lakini huwezi ukazuiliwa, unaendelea tu kuongezeka. Maana kuna watu watasimama mbele zako kujaribu kuzuia maongezeko yako. Every time you are progressing, there are people who stand against you to try to derail your progress, to stop your progress. Lakini tunasema I am unstoppable. Sema amen. Sikiliza, wakati wa watu kuongezeka, kuna watu wataanza kukenua maneno, wanakenua meno yao, wanarusha maneno ya kujaribu kukuzuia. Lakini ukiona watu wanaongea, endelea kuongezeka. Usiangalie maneno ya watu, angalia kile Bwana amekuitia. Sikiliza niseme hivi, gari iliyosimama haibwekewi na mbwa. Gari inayotembea ndio mbwa huwa wanaibwekea. Sijui kama ni mbwa wa Kenya tu bwekea gari ama ni hapa pia. Na huko pia wako hivyo hivyo. Basi maandamano ni same. Yaani gari ikiwa imesimama, hautaona mbwa anabwekea gari wu wu, lakini gari tu ikianza kwenda, mbwa anaanza kubwekea. Ukiona watu wanaongea sana kinyume chako, elewa you are on motion, elewa unaendelea, elewa unaongezeka. Na mimi nasema endelea kuongezeka. Wacha wabweke, wewe endelea kuongezeka. Wao sio level yako, wao sio kiwango chako, wao sio size yako. Ongezeka, you are unstoppable. Say yes. Sema mimi ni unstoppable. Wakristo wengi wamezuiliwa kwa sababu ya maneno ya watu. Eti fulani alisema, oh, fulani akasema, oh, hata unajua sijui nini, sitafanya nini, mpaka unapanga kununua gari, unanunua gari, watu wanasema siku hizi usalimii watu kwa sababu uko na gari, mpaka hata utoki na gari unaenda kwa miguu. Oh, jamani ndio wasiseme niko sijui siku hizi sisalimii watu, siku hizi mimi nina maringo. Kenya tunasema maringo. Siku hizi mimi nina maringo, siku hizi nina dharau, sisalimii watu. Wanasema ati tangu upate gari siku hizi wewe umepata na mimi husema hivi, kama nimepata yangu, si hata atafute yake naye pia akuwe na maringo kama yangu. Very simple. Wakisema siku hizi unaringa kwa sababu umeolewa, waolewe pia. Wakisema siku hizi unaringa maana umejenga nyumba, si wajenge za kwao. Sema amen. Usizuiliwe na maneno ya watu. Kuna watu ambao sio viwango vyako, na kuna wakati Bwana anakuinua, anakutenganisha na watu fulani, hata kama hutaki, unakuwa busy au una muda nao. Kuna level zingine zina watu wa hiyo level. Kama unapiga makofi piga basi. So ukijaribu kuwafurahisha wote haitawezekana. Kuna viwango ukitaka kuingia lazima uamue. Kuna watu watakasirika, kuna watu sitawafurahisha, achana nao, mimi najua ninakwenda wapi. Mimi nakwambia ukweli, hata kanisani kuna watu ambao hawapendi kuona wengine wakiinuka. Unafikiri ni kule nje tu? Hata nyumbani kwako kuna ndugu zako wengine hawapendi. Kanisani kuna watu hawapendi wakiinuliwa. Mhubiri mmoja alikuwa anahubiri, anaambia watu, jamani, Mungu awabariki, mjenge nyumba. Alafu hapo kanisani kumekaa mpinzani wa mhubiri. Mpinzani amekaa, Mungu awabariki, mjenge nyumba. Mpinzani anagusa mwenzake, anasema amen. Alafu mpinzani anamgusa, alafu iporomoke. Mungu Muolewe, alafu muachike. Mungu awabariki mpate magari, alafu sipate ajali. Kanisani kuna watu wapinzani, katika maisha kuna wapinzani, lakini kama unataka kuongezeka lazima uachane nao, lazima maneno mengine uyakatae, lazima ubadilishe watu. Kuna watu watakuacha tu, upende usipende. Kwa sababu ya nini? Ongezeko lako, kuna level ya baraka hawawezani nayo, na wakiingia watakuzuia kwenda to the next level. Ndio maana wamekuacha. Sema amen. Wengine hata ukiwaandikia message wajibingi siku hizi. Usijali, ni viwango vimebadilika. Sema amen. So number one, kuna mafanikio uja by association. Increase by association. Kuna mafanikio uja kwa sababu ya nini? Mahusiano. Nimepata neno sahihi. Mafanikio ambayo yanakuja kwa sababu ya mahusiano, association ama relationship. Yaani kuna mtu ambaye ukihusiana naye unapata mafanikio. Na wapendwa, mahusiano yana gharama. Mahusiano ni yana gharama kubwa. Mahusiano ya kimungu yana gharama. Kwa nini leo niko hapa? Natumwa kutoka Nairobi na kuja hivi, napita hizo makanisa zote mpaka Dodoma, kwa sababu ya mahusiano tulionayo na watumishi wa Mungu. Kama tungekuwa na mahusiano singekuwa hapa. Kama tungekuwa na mahusiano asingeniwaza, asingefikiria madhabahu yangu hii ambayo nimekuwa ninaiombea nimlete Tony kutoka Nairobi. Mahusiano yana gharama. Ukiona mtu ambaye hawekezi kwenye mahusiano yenu, achana naye, unapoteza muda. Sema amen. Eti mtu ni rafiki yako, hakuna hata siku atakusalimia. Mtumishi wa Mungu huwa ananisalimia sana sometimes, ananiandikianga jokes. Huwa tunacheka na mke wangu, tunaweza soma zile jokes tukacheka. Anajua kila kitu kinaendelea Kenya. Anaambia huyu jamaa mmeandamana. Haleluya. Na mmebarikiwa na baba mzuri jamani. Mmebarikiwa na baba. Unajua siku hizi kuna wahubiri wengi, lakini unaweza kaa chini ya mhubiri na usifanikiwe, maana mhubiri atoi nini? Urithi. Anayetoa urithi ni baba. So ukikaa chini ya mhubiri ambaye si baba, upati urithi. Mjomba hatoi urithi. Unaweza kaa chini ya mhubiri ambaye ni mjomba. Haleluya. Anaweza kuwa hata anahubiri vizuri, maana kuna watu wanasikia mahubiri kwa TV, wanazivalia suti, wanavaa na viatu viangalia juu, wanatafuta na lugha. Hallelujah, praise God. You are going to be blessed. Although you are doing 20, I'm coming, I'm coming. Na wewe tu uko pale. Mhubiri anahubiri mpaka anafunga macho, na unajikuta mpaka umesinzia. Oh yeah. Wewe siku hizi kuna vituko. Sema amina. Nataka niseme urithi unatolewa na baba, na baba siku zote hapigi kelele. Baba anaongea taratibu, urithi unatoka. Hauwezi ukatoa urithi unapiga kelele, urithi unatoka taratibu. Sema amen. So mahusiano, kuna vitu huwa yanaachilia baraka mahusiano. So wakati Mungu anataka uongezeke, Mungu pia atakuingiza kwenye level fulani za mahusiano. Utaanza kuona kuna watu Mungu anaanza kuleta kwenye maisha yako. Utaanza kuona kuna watu unaanza kuhusiana nao. Utaanza kuona kuna watu wanaondoka kwenye maisha yako. Kuna watu ambao Bwana analeta kwenye maisha yako, ili kwa maana Mungu amepanga aongeze maisha yako. Kuna mtu ambaye unaweza husiana naye akakutaja mahali njia zako zikafunguka. Nasema mahusiano yako kuanzia leo, Bwana akulete mahusiano mapya. 2025 Bwana akulete mahusiano mapya. Bwana akuunganishe na watu. Sema amen. So niseme hivi, kuna watu huwa wamebeba neema ama upako wa maongezeko. Yaani huyu mtu akiingia kwa maisha yako unaanza kuongezeka. Nakwambia ukweli, kuna mtu anaweza ingia kwa maisha yako leo, chini ya miezi miwili umebarikiwa kupita kawaida. Na pia kuna kanisa unaweza ingia kama hili hapa, chini ya muda mfupi ukabarikiwa. Kwa sababu gani? You are following the grace of that ministry. Kuna neema unafuata ya huduma hiyo. Sema amen. Kuna huduma unaweza ingia ukafilisika ghafla, na kuna huduma unaweza Ingia ukaanza kuwa na mafanikio. Sema amen. Na hapa nataka niseme mafanikio yapo. Hapa maongezeko yapo. Hapa ukiingia mfuko unaongezeka. Kila kitu kinaongezeka. Na wewe ni mshuhuda wangu, tangu uingie hapa umebarikiwa. Nasema umebarikiwa. Angalia hata vile mmekaa hapa. Kuna kanisa moja nilienda kuhubiri. Lilikuwa limepigika. We. Mchungaji amepigika. Mama mchungaji amepigika. Watoto ni wapigwa. Yaani wamepigika. Kanisa unaenda unaingia hivi. Yaani unaenda, yani ukihubiri tu useme, ukihubiri tu utaje mambo ya chakula. Useme mtakula mshibe. Yeah! Maana kanisa limepigika. Unajua kuna watu kama nyinyi hivi, nikiwaambia mtakula mshibe, hata makofi hayatoki mengi. Amen. Kwa sababu mmeshiba. Halo, hapa ni mahali sasa pa kusema utaongeza biashara, utakuwa na miradi mikubwa, utapata hiyo tenda ya mabilioni. Hiyo ndio level sasa iko hapa. Sijui naongea na wana wa Mungu. Sema hicho, hivyo ndio viwango sasa. Sema amen. Hatuko pale mahali mtu bado leo anafanya ujinga, atunaambiwa leta, kata nywele, zilete hapa. Sasa nywele zako zenyewe ukumbuke ulitumia mkasi lini? Unaenda kwenye saluni, unaenda unakaa pale sijui dakika ngapi. Sasa hii mambo unaambiwa kata nywele, weka kwenye kitambaa cheupe alafu leta. Kuna level mtu amefanikiwa hana huo muda. Alafu tena akili ni nywele, sasa zikishakatwa alafu. Wao tuko ambao ni za wapi, tuachane nayo. So sikiliza. So nikaenda kwenye lile kanisa, nikakuta yani wamepigika. Nakwenda pale kuhubiri, hata vyombo vyenyewe hakuna. Yaani nakwambia una nini? Kwanza microphone yenyewe ilikuwa mpaka inakutu hivi, mpaka inabidi unaongea unakuwa makini, kwa sababu sasa hii ikikugusa tu ni kwamba huwezi pata wewe tetanus, lakini mwingine ikimgusa tu hapo unajua tetanus inamhusu. Alafu ni ile ya nani? Kitovu. Ni ile ya waya, microphone yenye kitovu. Ukitembea sana mtoto anazaliwa kitovu kinachomoka. Sasa niko pale nikaanza kuhubiri, wakati nahubiri ile anointing, wakati natembea nashangaa sasa, maana ukienda kuhubiri pande hii kuna attack, ukienda pande nyingine kuna attack. Yaani wamama wamekaa hata wajielewi. Mama amekaa tu ananyonyesha mtoto. Unajua mtu ambaye amepigika kisaikolojia hata huwa anajisahau. Amekaa viti vya mbele kabisa, ananyonyesha tu maziwa kunyonyesha mtoto. Kidole kimekaa. Yaani unataka wewe umwambie jamani Mungu akubariki, unaenda unakutana kiziwa. Unaenda pande nyingine kiziwa. Sasa inabidi unahubiri kama umeangalia juu manake sasa hapo. Nasema pokea upako ongezeko. Nasema pokea viwango vya juu katika jina la Yesu. Sema amen. Lingine nimekwenda kuhubiri. Nimeanza kuombea watu power. Sijui kama the same church. Kati naombea kuna mama mmoja. Nimemwombea power mara ya kwanza amedondoka. Alafu kila kidondoka anarudi anatengeneza wig. Ndio anasimama. Namwambia hebu mleteni tena. Anatengeneza wig lake, alivaa zile wig. Tengeneza hivi anasimama. Anaweka mikono juu. Mara ya mwisho nilimwambia wigi ikadondoka kule. Sasa wakati amesimama niko pale naambia mashemasi, huyo mama nimeombea, hebu mleteni. Wakati anasema sio huyu. Wanaambia ni yeye. Ndio baadaye analetea wigi lake alivai. Alafu ile ameenda kulivaa akakumbuka, akalichukua akalitupa pembeni. Sasa pastor omba. Haleluya. Hebu sema upako wa kuongeza kupitia mahusiano. Lakini lile kanisa leo limeendelea. The same people ambao walikuwa wanafanya zile vitu leo Mungu amewabariki. Hata na wewe umebarikiwa. Oh, nasema umebarikiwa. Sema upako wa maongezeko. Kama mtumishi wa Mungu anaweza hamisha serikali akaitoa Dar es Salaam akaileta Dodoma, ni nini huwezi hamishiwa ukaletewa maishani mwako? Unajua ndio serikali ya miapa. Huku zamani hakukuwa na nini na lami. Huku zamani ilikuwa ni vumbi. Kwanza kulikuwa mvua zikinyesha. Na nakumbuka hizo siku kuna kagari pastor alikuwa nako kazuri tu, lakini kalikuwa kakipita kwenye nani, ukiona tu madimbwi unaanza kupatwa na pressure. Hapa unasema sijui ugeuke, maana kanaweza kakaingia kakabatizwa.
Kalikuwa kadogodogo, si ndio? Kalikuwa kadogodogo hivi. Kalikuwa kakipita, ukitema tu bigiji barabarani, kakikanyaga akapiti. Kale kalikuwa kanaoshwa kwenye sinki na vyombo. Lakini kalisaidia, si ndio? Ilikuwa ya baraka sana. Gari yetu ya kwanza ilikuwa ya baraka sana. Sema amen. Ni utani tu. Ni utani, usifikiri pastor ako serious amenini. Ni utani tu. Sema amen. Sikiliza, lakini Bwana akaanza kuleta maongezeko katika mji wa Dodoma mpaka ukafanyika mji kamili kwa sababu ya tamko la nabii. Mimi nilikuwa akitamka. Sikwambii kitu ambacho sikuwepo, nilikuwepo live mubashara. Siku hizi Tony anajua mubashara. Nilikuwepo mubashara. Hizo siku hata nikivaa nguo za kuhubiri sikuwa najua za kuhubiri na gani. Nilikuwa nakuja umevaa nguo zingine sijui zimekaa namna gani, mpaka siku moja bishop akanichukua kwenda kununulia shati fulani. Akanunulia shati moja ya green nzuri. Ile siku ninaiweka chini. Ile ndio ilikuwa shati ya mtoko. Sema amen. Tukiwa pale akatangaza kwamba Dodoma itakuwa mji, barabara zitajengwa, nyumba zitajengwa. Watu ambao walikuwa pale wakati huo wanaangalia na macho. Leo hii angalia mambo Bwana anafanya. Nasema uko mahali sahihi. Nasema uko mahali sahihi. So kuna watu wakiingia kwenye maisha yako wanakuletea ongezeko, na kuna watu wakiingia kwenye maisha yako kuna vitu viwili. Kuna mtu anaweza ingia akaleta hesabu za kuongeza plus, na kuna mwingine anaweza ingia akaleta hesabu za times, kujumulisha. Times ni kujumulisha, kuzidisha. Asante. Kujumulisha ndio kuplus. Nenda kwa glory, manake ni msomi. Amen. Kujumulisha. Kuna mtu anaweza ingia kwa maisha yako, ulikuwa na kitu kimoja zinakuwa mbili. Kuna mwingine akiingia, kama bishop akiingia kwa maisha yako, yeye sio kujumulisha, yeye ni wa kufanya nini? Kuzidisha. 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 Yani kama ilikuwa moja, zinazidishwa zinakuwa nyingi. Ndio maana Biblia inasema mmoja atafukuza elfu, wawili watafukuza makumi elfu. Maana yake sio kuongeza, ni kuzidisha. Pokea neema ya kuzidisha. Pokea neema ya kuzidisha. Pokea neema ya kuzidisha. Sema ninazidisha. Sema upako wa kuzidisha. Sema amen. Na kuna mwingine akiingia kwenye maisha yako ana upako wa kuondoa. Ulikuwa na biashara moja inaondolewa. Ulikuwa na biashara mbili, moja inaondolewa, inabaki moja, inakaa kidogo, anaondoa nyingine. Unaona kuna mtu unaweza mwachia biashara, biashara ilikuwa inakwenda vizuri, unamwachia biashara, chini ya mwezi mmoja hamna hesabu tena, biashara imekufa hiyo. Huyo ana hiyo neema. So tuangalie maandiko kwa haraka haraka kwa sababu ya muda. Kuna kitabu kile cha Genesis chapter 30 verse 22. Genesis chapter 30 verse 22. Sema sizuiliki mimi. Sema kwa nguvu, sizuiliki. Aha, nipatie scripture. Thank you.
Mwanzo sura ya 30 mstari wa 22. Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo. Mstari wa 23. Akapata mimba, akazaa mwana, akasema, Mungu ameondoa aibu yangu.
Akapata mimba akasema, Mungu ameondoa aibu yangu. Leo ninatamka juu yako kwa jina la Yesu. Kama vile Yesu alibeba aibu msalabani, alisulubiwa bila nguo, nasema Bwana akaondoe aibu yako. Aibu yoyote ambayo imekuvaa, imekutesa, nasema Bwana akaiondoe. Tuendelee, tuone aibu inaondolewaje.
Mstari wa 24. Akamwita jina lake Yusufu akisema, Bwana aniongeze mwana mwingine.
Bwana tosha. Akamuita mtoto ambaye alizaliwa Yusufu. Huyu alikuwa tasa, alikuwa azai, akabeba mimba, akazaa mtoto, akamuita jina lake Yusufu. Yusufu inamaanisha increase. Bwana aniongeze mtoto mwingine. Yusufu inamaanisha maongezeko, increase. Kwa hivyo Yusufu tangu azaliwe ametamkiwa yeye ni Yusufu. Sema amen. Kuna watu ambao ni mayusufu kwenye maisha. Sasa twende haraka haraka Genesis chapter 39 verse 1 to 5.
Mwanzo sura ya 39 mstari wa kwanza. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko.
Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake.
Bwana akawa, Yusufu ameuzwa. Yusufu ni mtu ambaye ni mwota ndoto. Yusufu ni mtu ambaye ana neema ya Bwana. Yusufu ni mtu ambaye ana neema ya maongezeko. Ana neema ya maongezeko ya kuzidisha. Yusufu ameuzwa na ndugu zake. Ndugu zake wakutambua kwamba huyu ana neema ya increase. Unaweza kuwa umekaa na watu ambao hawajui wewe ni nani. Sema amen. Mungu anaweza kuletea house girl kwenye nyumba yako ukafanikiwa kwa sababu ya huyo house girl. Ndio maana katika dunia jua kuishi na watu. Ishi na watu uvae viatu. Sema amen. Ishi na watu uvae nini? Viatu. Sikiliza, katika hii dunia usidharau mtu yeyote. Kuna watu Bwana anawatuma hawafanani kama wanaweza kukusaidia, lakini wao ndio wamebeba msaada wako. Sema amen. Sikiliza, panya mwenye malengo, paka mwenye malengo, samahani, paka mwenye malengo hamli panya mwenye mimba. Sema amen. Kwa hivyo jua kuishi na watu. Jua kuishi na watu. Hata kama ni panya ana mimba, ukiwa paka usimle kwanza, subiri azae. Hebu sema nitajua kuishi na Yusufu. Kwa hivyo ndugu zake wakamuuza, hawakujua wanauza maongezeko. Kuna mtu unaweza mfukuza ukaanza kudidimia kimaisha. Kuna mtu ambaye unaweza mfukuza kwenye maisha yako ukadidimia. Siku moja kanisani pakawa kuna ndugu fulani. Huyu ndugu alikuwa tu amepigika pigika tu hivi hivi. Sasa alikuwa kila wakati hata akija alikuwa anakuja tu nikimwona ndio huyu nasema oh no, not again. Alikuwa anakuja na kwambia kila wakati ana ndoto. Alikuwa anakuja tu anaanza, hata nipatie ndoto refu mpaka mimi akili yangu ilishapotea. Nitaongea niongee, baadaye namuombea tu maana amenipoteza hata. Amenipatia ndoto ya kwanza, ya pili, ya tatu, unashangaa utatafsiri gani? Unamwambia Bwana awe nawe. Sasa one day mama mmoja akaja kanisani akaniambia, Pastor, huyu ndugu mfukuze kanisani. Amefanya 1 2 3. Na kweli nikaangalia nikaona huyu ndugu anafaa kufukuzwa. Lakini nikamwambia hapana, hatutamfukuza. Kwanza twende tuombe. Nipatie muda niende niombe. Nikienda kuomba nikasikia Mungu akiniambia huyo ni mimi nimemweka hapo. Na alikuwa amefanya blanda kubwa. Nikaachana naye. Nikamuita, nikamkanya, nikamwambia 1 2 3, chana naye. Mwanamke ambaye ananiambia nimfukuze, aleti yeyote kanisani. Unajua kuna watu kanisani wanapenda kutoa watu. Ndio wale tumesema wana hesabu ya kuondoa. Hao ni wa kutoa. Kuna watu wanapenda kutoa watu kanisani lakini hawaleti. Mtu nikagundua kuanzia pale, mtu akiniambia fukuza huyu, namuuliza umeleta wangapi? One day tukawa tumekaa tu, one day nikawa nilikuwa na hitaji kubwa sana ya pesa. Ninamuomba Mungu, Mungu jamani, nahitaji 1 2 3. Wakati nimeomba, nimemaliza, nimeenda ibadani, nimemaliza, yule ndugu akakuja akaniambia, ananitanga dad, dad nataka nikuone kesho. Nikamwambia okay. Nikafikiri ni ndoto nyingine. Unajua kuna watu wanakuhukumu kulingana na jua jana. Hawajui leo yako umebadilika. Hawajui Bwana amekutembelea. Hawajui leo yako imeanza kung'aa. Wanaijua jana, hawajui kesho yako. Mambo ya Mungu hubadilika anytime. Nikamwambia sawa. Nilikuwa hata na appointment nyingine nika cancel, nikamwambia tuonane. Akaniambia nataka nije nyumbani. Sawa, njoo. Akaja. Nimecancel mambo yangu nikutane naye. Kapatana naye, kaja pale akaniambia nimekuja kukuambia hakika wewe ni baba yangu na wewe ni mtumishi wa Mungu. Mambo ambayo umekuwa ukitabiri yamekuwa yakitokea. Akaniambia kuna shamba amepewa, kuna vitu amepewa mahali. Alafu baadaye amepiga magoti nimuombee, akanikabidhi bahasha. Ile bahasha ni nzito. Mimi ndani nikafikiri ameweka prayer request. Wanacheza na wahubiri wewe. Mimi nina la kwangu, nina shida yangu inanisumbua. Huyo ameletea bahasha, mimi nikajua ni prayer request, nikamuombea kabisa, nikambariki kwenye moyo wangu, kwa sababu sio kawaida yake kuja. Na alikuja na shopping ya mama, nikajua huyu nimembariki. Kumbariki ile anataka niondoke. Nimevaa kabisa, kuna mtu naenda kukutana naye, nina appointment, nataka niende nimuelezee, nione kama nitapata hela fulani. Nikasema lakini kabla sijaenda ngoja nifungue bahasha. Kufungua. Ilibidi nimpigie simu tena. Umefika wapi? Rudi. Rudi. Rudi, inaonekana hiyo maombi tumeomba bado. Rudi, rudi.
Hapo ndipo pale sasa unaweka mikono, maana Mungu amemtumia kujibu maombi yangu. Kwanza ameweka ile umetoa wapi? Akaniambia hapana, unajua uliomba ukasema kuna mashamba itafanya hivi na hivi, kuna moja ambayo tumeliuza, hii pesa nimepata. Nikamuuliza na hii pesa umeleta yote? Hapana, hii pesa nimeleta kiasi ambacho Bwana alisema nami. Nikamwambia piga magoti sasa. Hapo ndio unachukua mpaka na mafuta sasa. Haleluya! Haleluya! Hebu sema Yusufu. Sema Yusufu. Aya, uliza mwenzako umefukuza Yusufu wangapi kwa maisha yako wewe? Muulize umefukuza Yusufu wangapi? Umeuza Yusufu wangapi? Aya, tuendelee na huyu Yusufu. Yusufu akauzwa. Ameuzwa? Okay. Na ulimfukuza. Tuendelee na scripture.
Mstari wa pili. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake,
Bwana akawa pamoja na Yusufu. Yusufu akastawi na ameuzwa kwenye nyumba ya bwana wake. Akastawi, endelea.
naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri.
Aha.
Mstari wa tatu. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye,
Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye. Bwana yu pamoja naye.
na ya kuwa Bwana anamfanikisha mambo yote mkononi mwake.
Akagundua kitu. Kuna kitu aliangalia kwa huyu kijana, akaona kwamba akimtuma kwenye banda la kuku, hata kama umewekea kuku mayai 10, kuku atamea mayai 10, vifaranga wanatoka 20. Akagundua akienda kwenye banda la ng'ombe, ng'ombe kama ana mimba wanazaa mapacha. Akagundua chochote Yusufu anafanya kinafanikiwa. Yule jamaa akaangalia Potifa, akaangalia akaona Yusufu akigusa chochote, akigusa idara yoyote. Ukimweka kwenye idara ya vijana, vijana wanaongezeka. Hata ukimweka kwenye idara ya wamama na ni kijana, wanaongezeka. Ukimweka kwenye idara ya usafi kanisani, usafi kanisani unaongezeka. Yani chochote unamweka anaongezeka. Akaangalia, akagundua huyu mtu chochote anachokifanya kinaongezeka, kinafanikiwa. Nasema hapa kuna watu ambao watabeba hiyo neema kuanzia leo. Kuna watu watabeba hiyo neema kuanzia leo. Chochote ambacho Yusufu anakifanya kinafanya nini? Kinafanikiwa. Kuna watu wana hiyo neema. Akiingia nyumbani kwako, hata kama ni house girl anakuja tu kusafisha pale vyombo hivi, anaondoka. Yani unagundua hiyo nyumba inapata hela, hiyo nyumba inafanikiwa. Sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya Yusufu aliye ndani. Hata kanisani, kuna mtu hapa kanisani leo, tukimfukuza kanisani, oh, tumeanza kuporomoka. Kuna watu wamebeba neema ya maongezeko. Nasema iwe juu yako leo. Nimalizie scripture basi tuombe.
Mstari wa 4. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake.
Panatosha. Wakati ambapo huyu mkubwa aliangalia akaona Yusufu akigusa kitu, akigusa ng'ombe, ng'ombe wanazaa sana. Akigusa kuku wanazaa sana. Akigusa kitu kinafanikiwa. Akagundua ile neema ya maongezeko kwa Yusufu. Akachukua vitu vyote akaviweka chini ya Yusufu ili aendelee kuongezeka. Nasema hapa kuna watu wataongezeka. Nasema kuna watu wataongezeka. Sikiliza. Hii neema ya maongezeko ilianza na great great grandfather. Alikuwa anaitwa Abraham. Abraham alikuwa na neema ya maongezeko. Tunamwona Isaka pia alikuwa na hiyo neema ya maongezeko. Isaka ameenda amelima katika nchi wakati wa ukame, akavuna mara 100. Kwa hivyo ni kitu kinatembea ndani ya damu ya familia. Wapendwa, katika hii familia ya chemichemi kuna damu inatembea ya maongezeko. Kuna damu, kila familia ina DNA yake. Katika hii DNA ya familia hii, DNA ya kanisa hili, kuna maongezeko ndani ya damu. Sema maongezeko ndani ya damu. Oh, tazama mwenzako mwambie nina DNA ya maongezeko. Ya maongezeko. Angalia baba yake kwa haraka alafu tuombe. Genesis chapter 30 verse 27. Nafikiri unaelewa kama msingi ketu, eh? Lazima tubarikiwe, eh? Genesis 30:27.
Mwanzo 30 mstari wa 27. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana Tambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako.
Laban wakati Yakobo ndio baba yake nani? Yusufu, sawa. Yakobo alikuwa kwenye nyumba ya Laban na Laban alikuwa anafanikiwa. Yakobo akamwambia Laban, hii kazi nimechoka, mimi naenda. Laban akaenda kwa waganga. Maandiko yanasema ni in English ya kwamba alitambua by divination. Tafsiri ya neno na habari njema inasema Laban akagundua kwa njia ya uaguzi kwamba anabarikiwa kwa sababu ya nani? Yakobo. Sema amen. Kwa hivyo Laban akagundua ninabarikiwa kwa sababu ya Yakobo. Akamwambia Yakobo, uendi mahali. Yakobo, kaa hapa, maana nimegundua ninabarikiwa kwa ajili yako. Sema amen. Kwa hivyo baba yake alikuwa na neema ya maongezeko. Nasema hiyo neema iwe juu yako leo. Nasema utaongezeka kwa jina la Yesu. Nasema uongezeke kwa jina la Yesu. Bwana azidishe baraka zako. Bwana azidishe neema yako. Simama kwa miguu yako wakati unafungua Genesis 49:22. Hii inatutosha kuomba nayo. Genesis 49:22. Simama kwa miguu yako. Of course hautasimama kwa mikono.
Mwanzo sura ya 49 mstari wa 22.
Yeah.
Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa.
Huyu ni Yusufu. Yusufu wakati anazaliwa alitamkiwa ongezeko. Sema amen. Oh, angalia mwenzako mwambie mimi ni kama Yusufu. Mwambie ninabeba hiyo neema leo. Oh, sema ninaibeba hiyo neema leo. Yusufu ni mti nini? Hebu sema mimi ni mti mchanga mwenye kuzaa. Jitabirie mwenyewe, sema mimi ni mti mchanga. Hata kama walikuambia umechakaa, umepauka, waambie never, mwambie I'm unstoppable. Mimi ni mti mchanga mwenye kufanya nini? Mwenye kufanya nini? Kwa hivyo kwa nini Yusufu alikuwa anafanikiwa kwenye nyumba ya nani, ya Potifa? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho Yusufu ni mti mchanga mwenye kuzaa. Hapa kuna mtu unaweza muangalia katika ulimwengu wa kawaida ukamdharau, lakini katika ulimwengu wa roho ni mti mchanga. Unasema ni mti mchanga. Tuendelee.
Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa, mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemichemi, matawi yake yametanda ukutani.
Yusufu ni mti mchanga mwenye kuzaa karibu na chemichemi. Tunaambiwa matawi yake yametanda ukutani. Kwa lugha nyepesi, anazuiliwa lakini bado anazaa matunda. Wanamzuia hapa, anazaa pale. Wanafunga frame yake hapa, anaanza nyingine pale. Yani anazuiliwa hapa, anafanikiwa pale. Maana ana neema ya mafanikio. Anazuiliwa hapa, anafanikiwa pale pengine. Nasema kuanzia leo, hata wakikuwekea ukuta utazaa bado. Hata wakuwekea vikwazo utazaa bado. Nasema utafanikiwa bado. Utazaa matunda. Sema mimi ni mti mchanga mwenye kuzaa sana. Oh, ninasema matawi yako yatatanda ukutani. Wanaweka ukuta, matawi yanatanda ukutani, unazaa on the other side. Unazaa kando, unazaa pembe ya pili, unazaa ng'ambo ya pili. Nasema kuanzia leo you are unstoppable. Kuanzia leo hauzuiliki. Pokea upako wa increase. Pokea upako wa kuongezeka. Pokea upako wa kuongezeka. Pokea upako wa kuongezeka. Pokea upako wa kuongezeka. Yaani wanakuzuia hapa, unazaa pale. Tena uzai kama vile ungezaa hapa, pale unazaa mara 100. Wanakuambia jamani rudi hapa, unawaambia hapo nilishatoka. Ndugu zake walimfukuza, wakamuuza. Mahali wamemuuza bado alizaa huko. Huko pia wakamuuza, wakafanya nini? Wakamtupa gerezani. Gerezani bado akazaa tena. Gerezani mnakumbuka alitafsiri ndoto. Gerezani wakamtoa, wakampeleka kwa nyumba ya Farao, bado akafanikiwa. Yaani Yusufu matawi yake anatanda ukutani. Ukimweka gerezani anafanikiwa. Ukimweka wapi anafanikiwa. Hao ndio watu Bwana anainua leo. Oh, hao ndio watu Bwana anainua leo. Mahali popote utafanikiwa. Ninasimama chini ya neema niliyopewa na Bwana. Ninaachilia neema ya mafanikio kwako. Ninaachilia upako wa mafanikio kwako. Hautazuiliwa tena kuanzia leo. Yeyote ambaye alikuwa amesimama kinyume na wewe hataweza tena kuanzia leo. Hatasimama tena kuanzia leo. Yeyote ambaye amesimama kinyume cha maongezeko yako hataweza tena kuanzia, kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu.
Kuna watu in the spirit. Wewe ndio Mungu ameweka neema ya Yusufu katika familia yenu, lakini ndugu zako wanakuchukia. Kumekuwa na vita katikati yako na ndugu zako. Lakini ile sio vita kwa sababu wanakuchukia, no. Ni kwa sababu ile neema Mungu ameweka ndani yako. Mungu amejua kupitia kwako watafaidika. Na ndio maana shetani amejaribu kuwatumia kukuwekea ukuta na kukuwekea vizuizi. Maana shetani anajua kwamba hiyo neema itawainua, itawasaidia. Sisemi una pesa, no. Lakini kuna neema Bwana ameweka ndani yako ya hiyo familia kuinuka. Lakini wewe na ndugu zako, wewe na nyumba yenu, yani kuna vita vikubwa sana. Kuna vita vinaendelea. Ni kama wewe ndio unaonewa kwenu. Lakini kuna hiyo neema ambayo Bwana ameweka ndani yako kama Yusufu. Kuna neema kwako ya kuongezeka. Iko neema inashuka juu ya mtu huyo, maana Bwana amesema niweke mikono juu yake. Hata kufa mapema, ataishi sana. Iko nguvu za Mungu zitashuka juu ya mtu huyo. Yeye anayo neema ya Yusufu katika nyumba yao. Kuna vita vinaendelea in that family. Kuna vita vingi katikati yako wewe na ndugu zako. Ni kama unachukiwa, ni kama umetengwa. Ni kama umetengwa. Lakini Bwana anasema kuna neema ambayo ameweka ndani yako ili hiyo nyumba ifanikiwe. Wewe ndio Mungu ameweka kitu ndani yako. Kuna neema hiyo. Na ndio maana Bwana anaenda kukurejesha leo. Hiyo neema inaenda kufanya kazi kwako leo. Huyo mtu mahali alipo, iko nguvu itashuka juu yake. Nimetumwa kwa ajili yake. Nimetumwa kwa ajili yake. Iko nguvu itashuka juu yake. Maana Bwana anasema nifungue ndoto zake, nifungue maono yake, nifungue njia zake kuanzia leo. Maana ataanza kufanikiwa 2025, yani kuanzia mwaka huu utaanza kuona mafanikio kwako pamoja na wale ambao wako karibu na wewe. Watu wataanza kufanikiwa na nyumba yenu pia itaanza kufanikiwa. Na nyumba yenu pia itaanza kufanikiwa. Wahudumu tuangalie watu. Niletee huyo. Yuko na mwingine na mwingine na mwingine. Yuko na mwingine na mwingine na mwingine. Sio watatu. Ni watu wanne. There are four of them. Au wengine watatu mahali walipo. Kama jinsi Mungu amenituma. Touch. Take it. Mlete na huyo afanye, tufanye haraka juu ya muda wetu. Kuna mwingine wanne ambaye kuna neema kubwa juu yako. Kuna nguvu inashuka ambayo hautaweza kuizuia kamwe. Hautaweza kuizuia. You cannot be able. Hauwezi kuizuia. Nataka tu nikushauri semina usikose hata siku moja, maana Bwana amenituma na hili somo rasmi. Kuna vitu vingi utaenda kujua na kuna vitu vingi vitaenda kufungua maisha yako. Shikaneni tu mikono nyinyi mli hapa. Shika mkono wa mwenzako. Shika mkono wa mwenzako. Shika mkono wa mwenzako. Baba, katika jina la Yesu. Tazama Baba, umesema kuhusu neema ya maongezeko, neema ya mazidisho. Sasa Baba wa mbinguni, ninaomba acha hiyo neema ishuke juu ya kila mmoja kwenye ukumbi huu. Baba, ninaombea kila mmoja aliye mahali hapa ya kwamba yeyote ambaye amekuwa akizuiliwa hatazuiliwa tena kuanzia leo katika jina la Yesu. Pamoja na watu hawa ambao wako mbele. Kuna mwingine bado wakati nimeanza kuomba Bwana amesema pia niombe naye. Kuna mtu amekuwa akisimama kinyume chako. Chochote unajaribu kufanya, kuna watu wamekuwa wakisimama against your life. Mpaka ninaona kundi la watu ambao wamekwenda mpaka kwa uchawi, kufanya uchawi kinyume chako ili usifanikiwe katika maisha yako. Huyo mtu pia mahali alipo, iko nguvu ya Mungu inashuka juu yake na kumfungua sasa. In the name of Jesus. Nasema na hizo nguvu za mapepo, mlete haraka huyo. Zimwachie. Zimwachie, zimwachie. Chochote unajaribu kufanya, kuna watu wamesimama kinyume chako. Kuna Na wachawi na waganga wanasimama kinyume chako usifanikiwe. Au huyo mweke huko pembeni, nimalize nao. Mweke hapa. Sikiliza, nimalizie na huyu. Thank you Holy Spirit. Thank you precious Lord. Kuna mtu ambaye kiuchumi, naongelea kiuchumi, your finances, uchumi wako, kuna pingamizi. Uchumi wako kuna watu wamesimama against you. Kiuchumi kuna watu wamesimama kinyume chako kiuchumi. Huyo mtu funguliwa. Yes, anafunguliwa kiuchumi, na umeanza kuwa na madeni ambayo uelewi yametoka wapi. Kiuchumi kuna watu wamesimama kinyume cha uchumi wako, na hata umeanza kuwa na madeni ambayo hujui yanatoka wapi. Huyo mtu pia kuna nguvu inashuka juu yake, maana Bwana anakufungua. Ninaongea chini ya mafuta ya kinabii. Huyo mtu pia uchumi wake unaenda kufunguliwa. Kuna mtu ambaye kuna vita vikubwa katika uchumi. Uchumi wako kuna vita vikubwa in your finances. Kuna watu wamesimama kinyume cha uchumi wako. Mweke hapa. Nyamba mko hapa mmeshikana mikono, nyosha mikono yako juu. Baba, asante kwa sababu ya watu hawa. Tazama mafuta ya Yusufu yako juu yao, mafuta ya baba yao, mafuta ya askofu juu yao. Baba, ninaomba sasa, acha neema yako ishuke juu yao, acha neema yako ishuke juu yao, na achilia nguvu zako zitembee kama umeme, kama vile wameshikana mikono. Baba, acha iwe ni nyaya za umeme, hawatazuiliwa tena, hawatazuiliwa tena. Acha mafuta ya Yusufu yatembee juu yao, yatembee juu yao, yatembee juu yao, yatembee juu yao. In Jesus mighty name, in Jesus mighty name. Acha hiyo neema ishuke kwenye mikono hii. Thank you Holy Spirit. We bless your name in Jesus name. Thank you Lord. Amen. Leta haraka. Kwa jina la Yesu, yeyote amesimama kinyume chako akuachie kuanzia leo. Kuachie. Leta. Kwa jina la Yesu, yeyote amesimama kinyume chako kuanzia leo, kinyume cha uchumi wako, mrudishe, mrudishe. Kuna nguvu zinaachia. Pepo, chomoka na kumwachia, chomoka na kumwachia, chomoka na kumwachia, chomoka na kumwachia, chomoka na kumwachia. Mlete hapa. Nasema naye, nguvu za giza hauna mamlaka. Haraka jivue na kumwachia. Achia uchumi wake, achia maisha yake. Jesus mighty name. Thank you Lord. Nenda ufanikiwe. Baba, ninabariki kila mmoja aliye hapa. Semina hii ikawe ni ya baraka. Semina hii tunatangaza hatuzuiliki kamwe. Tunatangaza ili kanisa hakuna yeyote atakayezuilika katika jina la Yesu Kristo. Amen. God bless you.
Unaweza ukaketi. Ni utangulizi wa semina yetu.